Sasa tumekubaliana na kupata taarifa kwamba utekelezaji wa ujenzi wa bomba utaanza katika kipindi cha pili cha mwezi Machi, na kutakuwa na tukio kubwa ambalo litafanyika nchini Tanzania na nchini Uganda la pamoja kuashiria kuanzwa kwa kujengwa kwa bomba hilo. Na katika ujenzi wa bomba hilo zitakuwa na uwezo wa kuajiri moja kwa moja watu zaidi ya 4700 watakaoshiriki katika ujenzi wa bomba, lakini pia watu wengine 27,000 ambao wataajiriwa sio moja kwa moja, lakini katika miradi mbalimbali ambayo itahusika na ujenzi wa bomba. Taarifa nyingine ambayo ni ya kufurahisha kwa Tanzania ni kwamba kampuni ya Total imeamua kujenga mtambo wake kwa ajili ya kupaka rangi na kuyafanya mabomba hayo yawe imara nchini Tanzania, yani inaitwa coating industry. Mtambo huo utajengwa Tanzania. Kwa hiyo ina maana mabomba hayo yote ambayo yatatumika katika ujenzi wa bomba lote hayo sasa yatafanyiwa matengenezo ya mwisho nchini Tanzania. Hilo tu sio kwamba itaongeza ajira, lakini pia itaifanya Tanzania kuwa na kiwanda cha aina yake katika ujenzi wa aina hii ya mabomba. Maeneo mengi yaliyokuwa yamesalia katika majadiliano yamekamilika na sasa tunasubiri mwezi Machi ili shughuli sasa ya ujenzi wa bomba ianze na Watanzania na watu wa Uganda waweze kupata ajira, lakini pia shughuli nyingine za kiuchumi ziweze kufanyika katika Tanzania na maeneo ya Chongoleani pia itajengwa gati maalum kwa ajili ya kuhudumia meli ambazo zitakuwa zinakuja kuchukua mafuta kutoka Chongoleani Tanga na kuyapeleka sehemu mbalimbali duniani.
Today I would like to acknowledge the support that we are receiving from government of Tanzania to implement this project. It's a major investment of $4 billion, most of which will be located in Tanzania. There is a pipeline. There is also the construction of a new terminal in Tanga and a new export facility. The project will, we expect, will generate significant employment opportunities in Tanzania. We estimate that the project in construction phase will generate more than 4,700 direct jobs. And of course, it's a project that we will carry with a great attention to the social and environmental context and carry in a responsible manner.